Wajane katika eneo bunge la Matayos katika kaunti ya Busia wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuanzishwa kwa mradi wa kuwajengea nyumba maarufu Houses of Hope. Kukithiri kwa umaskini miongoni mwa wajane katika eneo hilo la Matayos kumesababisha mhisani mmoja ambaye ni mkazi wa Busia kwa ushirikiano na jamii kuwajengea wajane nyumba za udongo kama njia ya kuwastiri katika mazingira salama baada ya kufiwa na waume wao.
Katika kijiji cha Mayenje viungani mwa mji wa Busia, shughuli zimechacha. Vijana na kina mama wako mbioni kuendelea na ujenzi wa nyumba hizi za udongo. Ni afueni kwa wajane katika eneo hili ambao hapo awali walikuwa wakiishi katika nyumba hizi zilizobomoka. Jamii imejitokeza na kushirikiana ili kuhakikisha wajane wanapata makazi bora. Ni mradi unaonuia kujenga nyumba mbili kila mwezi katika wodi zote tano za Matayos katika muda wa miaka 5. Pauline Nyongesa na Benta Osiako ni miongoni mwa wajane ambao wamenufaika na mradi huu.
Hii nyumba yangu ilikuwa inaingia maji ikinyesha, tena juu ilikuwa inatoka nyasi yote. Na sina mtoto, sina bwana, na nishukuru kwa hao watoto wenye wanakuja kunisaidia.
Aidha, wanasema wajane hupitia changamoto tele ikiwemo kukosa kutambuliwa na jamii, mbali na kunyang'anywa mali walioachiwa na waume zao.
Sina jamii. Vile mnajua sisi ni wanadamu kama wanadamu. Mtu hawezi kuacha kufanya shughuli zake eti anakushughulikia. Ni wewe na Mungu wako na wenye Mungu ataleta kama marafiki, kama watoto wenye umezaa. Na ndio hao Mungu ameleta.
Hii mradi ambayo tumeanza leo tulikuwa tuianze mwaka wa 2017. Ilikuwa mradi ambao unalenga kujengea wale wamama especially wajane kama huyu mjane ambaye yuko hapa na pia jamii ambazo hazijiwezi kabisa. So tunaenda kwa communities, tunaenda kwa mahali kama hapa Mayenje, tunatafuta assistant chief, anatafuta Liguru, the local elders pamoja na bodaboda. Hapa tuko na chairman wa bodaboda wa hii area ambaye ndiye tunapatna na wao. Wakisha identify ile familia ambayo tunaona huyu kweli anahitaji, sasa ndio tunakuja tunajenga. Sasa nyumba ambazo tutajenga sasa kwa mabati 30, na tumeona kwamba sasa kwa kila mwezi kwa miaka ijayo 5 tutakuwa tunajenga nyumba mbili kwa kila ward kwa hii sub county. Tuna target kujenga nyumba 600 kufikia mwaka wa 2027.
Mbali na mradi wa nyumba, pia analenga kuwasaidia walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya kwa kuwapeleka katika vituo maalum.
So katika hiyo project tungeomba ukuwe na counseling pia, vijana wakuwe counseled na wajikeep busy. Kwa mfano vile umekuja leo, vijana wengi sana wamepata ajira hapa kwa sababu kuna vijana wametrain kwa technical courses, wengine wamepita NYS but wako idle, wanafanya tu jua kali jua kali, vitu ambazo hazisaidii. In fact kama tungesema bottom up, sasa hii ndio bottom up, sababu hawa ndio, huyu ndiye ameanzisha kutoa watu wa chini, wajane, mayatima, wale watu ambao ni addicts wa drugs. Huyu sasa ndiye anafanya kutoka chini.
Uraibu wa dawa za kulevya umekithiri katika eneo hili ikizingatiwa kwamba ni eneo lililoko katika mpaka wa Kenya na Uganda, biashara ya mihadarati ikinoga. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo la Matayos, kaunti ya Busia.